إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله الله بالهدى إلى دين الحق. نبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أيها المسلمون، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله جل جلاله: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة. اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. قال الله جل جلاله في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع والضلال. أيها المستمعون الكرام، أيها الحاضرون، enyi ndugu zangu wasikilizaji, enyi ndugu zangu Waislamu ambao mmehudhuria katika msikiti huu, ambao mmehudhuria katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, kwa sababu Allah kajinadi nasema, wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Mmejua kwamba hii ni nyumba ya Allah, mkaweza mkatekeleza, mkaenda mkaingia katika nyumba yake, si jambo jingine bali nyinyi mmekubali wito wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wito huo aliosema, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ah fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. Mmetekeleza wito wa Allah subhanahu wa ta'ala, na hiyo ndiyo sifa ya Muislamu anapoitwa na Allah aweze kuitika wito huo mara moja, tena kwa haraka. Na wale ambao hawajaitikia wajua wakati huu wanapofanya biashara wanapata madhambi, kwa sababu sharti limekuja la amri, idha nudiya lisalati min yaumi aljumaa fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. Kwa hiyo mfanya biashara kwa wakati huu haruhusiwi tena kufanya biashara. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, nyinyi ambao mmetekeleza kuitika wito huo, kwanza ni jambo la kumshukuru Allahu jalla jalaluhu. Ndugu zangu katika imani, Kwa munasaba wa siku hii ya Aljumaa na katika mazingira yetu haya, nimependa nizungumze mambo manne ambayo Muislamu inatakiwa mambo haya manne asiyakose. Ni kitu gani ambacho kimenipelekea kuzungumzia haya manne? Mambo haya manne ambayo nakusudia kuyazungumza, Muislamu akiyakosa ndiyo pale unamuona yeye kuwepo kwake katika dunia kama vile hayupo. Wujuduhu wa adamuhu sawa, kuwepo kwake na kukosekana kwake ni sawasawa. Sasa kwa nini uishi na hali kama hiyo, na wakati uwezekano wa kujua kwamba wewe maukifu yako inatakiwa yawe vipi katika hii dunia? Ndio maana nikaamua nizungumze haya mambo manne. Fa amru al-awwal huwa shukr. Jambo la kwanza ni shukurani. Shukurani, watu hawajajua nafasi ya kushukuru. Ashukuriwe nani? Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Na nafasi hii ya shukuru, hata kwa sisi binadamu kawaida, shukurani na athari kubwa kwa yule mtu ambaye anakumefanya jambo lake, amekusimamia jambo lake, au amekutetea katika hali fulani kwa kusema nashukuru mwenzangu, umeniokoa katika jambo fulani. Yule mtu mwenyewe anahisi raha, ah, fulani kanishukuru bwana. Huyu ni mwanadamu wa kawaida. Sasa turudi shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala ndani ya Qur'an anasema, wala in shakartum la azidannakum, kwamba ikiwa nyinyi mtanishukuru mimi, mimi nitawazidishia. Kumbe ili mtu anataka kuzidishiwa katika hii dunia, katika neema, katika mali, katika nini, ili ionekane yeye katika hii dunia ziada inaongezeka siku hadi siku, inatakuwa jambo la kwanza utekeleze wito huo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba ikiwa nyinyi mtamshukuru Allah tabaraka wa taala, basi Allah ataweza kuwazidishia. Ndugu zangu katika imani, kwa kweli kuna haja sisi kumshukuru Allah tabaraka wa taala, yani kwa lolote, kwa sababu shukurani na athari kubwa, na kwa yule ambaye hatamshukuru Allah tabaraka wa taala, ndio maana Allah anakasirika, kwa sababu amekupa neema zake nyingi, lakini hukuweza kumshukuru. Sasa kwa hilo Allah anachukia. Hasa kisha chukia, ndiyo Allah tabaraka wa taala ni nani atakayekusimamia tena mambo yako? Ndugu zangu katika imani, shukurani inahitajika. Jambo la kwanza, Muislamu awe na shukurani, ima ni baina yake yeye na wenzake, awe na shukurani, iwe ni baina yake yeye na Allah. Na hapa ndio mahali shahid, Muislamu amshukuru Mungu wake, mwanadamu wa aina yote amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini nazungumzia shukuru? Naam, shukuru ni sababu ya mtu kupata ziada katika maisha yake. Kaifa tashkuru rabbak ayuha almuslim, ni jinsi gani unamshukuru Mungu wako wewe Muislamu? Ni jinsi gani utaonyesha kwamba wewe umshukuru Allah? Shukurani za Allahu tabaraka wa taala ni pale unapokuwa umepewa neema ya aina yote ukamshukuru ukasema alhamdulillahi rabbil alamin, kama ni chakula umekula kwa umeshiba. Ni kama ni kwenye mali, shukurani kwa Allah ni pale Allah anapokuneemesha mali wewe ukazitolea zaka na sadaka, basi pale unaonyesha shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni pale ambapo wewe utakapokuwa umepewa neema katika neema miongoni mwa neema za Allah, ukaonyesha shukurani kwa neema hii na mshukuru Allah, basi hiyo tunasema ndiyo shukurani inayotoka kwa Allah tabaraka wa taala. Wala in shakartum la azidannakum, kwamba ikiwa nyinyi mtanishukuru basi mimi nitawazidishia. Hiyo ni nukta ya jambo la kwanza, ndugu zangu. Nazungumza mukhtasar, uyahifadhi, uende nayo nyumbani, usianze kupata tabu kwamba shekhe kazungumza sana lakini sijaelewa. Nataka uondoke hali ya kuwa unaelewa. Jambo la kwanza, shukrani. Shukrani. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam sema, man sanaa ilaykum ma'rufa fakafiuhu fa in lam tajidu ma tukafiunahu fad'u lahu du'a. Mtu ambaye kufanyia wema basi nyinyi muweze kumlipa kwa wema wake ule, Hamwezi kumlipa, basi useme hata jazakallahu khaira, muombe hata dua. Lakini sisi tumekuwa ni bakhili hata kumshukuru pia, yani ubakhili bado tunao. Tuonyeshe shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini nazungumza shukrani? Allah ametoa neema nyingi, lakini pamoja na neema hizo inaonekana Allah hajafanya lolote kwetu sisi. Kwa kweli hii ni dhulma, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala tunamdhulumu akituadhibu, na akashasema ikiwa nyinyi hamjanishukuru mimi adhabu yangu ni kali. Akituadhibu tusilaumu tukaanza kutafutana sisi kwamba nani mchawi kati yetu, kwa sababu shukrani hatuionyeshi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amru al-awwal. Amru thani, jambo la pili katika mambo ambayo nakusudia kuzungumza leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala ni suala zima la dua. Dua, dua, kuomba dua. Ingawa wengine dua hii kwa sababu hawajui kuomba na hawafuatilii jinsi gani ya kumwomba Allah, huwa nasubiri mpaka pale imamu anapokuwa amesema Fatiha, huwa tunasema alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim mpaka mwisho. Baada ya hapo imamu ndio pale yeye anapoomba dua, tena anaomba dua anasema Allahumma hidini fi man hadait, nyinyi mwasema amina, na kata jombea peke yake. Hivi kweli hii ndio dua tunazungumza hivyo? Sasa haya ndiyo tunakuwa nayo kwa sababu hatujajua umuhimu wa dua, hatujajua umuhimu wa sisi kufanya hivyo. Naam, imamu huyu anamwomba Mungu wake, alhamdulillah. Je, wewe unamwomba Mungu wako? Yeye anamwomba Allahu tabaraka wa taala. Tena katufanya sisi wote mazuzu msikitini, Allahumma ighfir li wa liwalidayya, unasema amin. Allahumma ighfir li wa liwalidayya, unasema amin. Allahumma ansurni min alqawmi adh-dhalimin, unasema amin. Mwataka muombe yeye ndio akubaliwe peke yake, wewe umeomba dua gani? Rabbana zidni ilma, tena kwambia rabbi zidni ilma warzuqni fahma, unasema amin. Pale anajiombea yeye mwenyewe. Tunapozungumzia dua, kwa hiyo tunasema Muislamu yatakuwa aweze kufuatilia maombi ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ni jambo ambalo ni muhimu na ni agizo. Allah amesema ndani ya Qur'ani, ud'uni astajib lakum, niombeni mimi nitawajibu. Kwa hiyo kumwomba Allah dua ni amri, watu inatakiwa watekeleze. Umekwazwa na jambo lolote, basi jambo hilo ambalo umekwaza nalo rejea, sema ewe Allah, jambo hili mimi na tatizo moja mbili tatu, na kuomba mimi Allah uninusuru, na kuomba Allah katika hili unielekeze njia yako ya sawa. Kasha kwambia ud'uni astajib lakum, kwa kuonyesha kwamba sisi maombi pia hatuyawezi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio pale tunaona maombi yetu mizimu ndio itukubalia maombi yetu. Twende kwenye makaburi saa 8 usiku, twende kwenye mizimu, ili kwamba mizimu ile ndiyo ambayo inakubali dua, na wakati anayekubali dua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Maana ndio katoa agizo, ud'uni astajib lakum. Ndugu zangu katika imani, hii ni jambo la pili. Ninaamini haya yanahifadhika, hahitaji bakora, hahitaji kwamba mpaka umesoma mpaka university. Haya yanahifadhika kwamba jambo la kwanza shukurani, jambo la pili dua. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akitufundisha hata katika mambo ambayo unapoona mambo ni magumu, kati ya mambo mawili unaona kwamba ina utata, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, istakhir rabbak, swali istikhara, Allahumma inni astakhiruka biilmik wa anta taqdiru wa la aqdir. Mimi nataka istikhara. Istikhara nini? Dua ya ikhwan. Angalizo katika hili, walio wengi sasa hivi wanajua istikhara ni kwenye kuoa tu. Hili ni tatizo lililoko ndani ya Ahlus Sunnah wal Jamaa. Hili ni tatizo ambalo liko katika safu za salafin salih alladhina ya'taqiduna kitab Allah wa sunnata nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baadhi yetu Sio kwa wote, baadhi yetu. Kuna ambao wengine ukimwambia istikhara kwamba dua ya maombi hayo, yeye anajua istikhara ni kwenye kuchagua mke tu. Hata kwenye kazi pia ndio hivyo hivyo. Kwenye jambo la aina yote limekutatiza, hujapata ufumbuzi wake, swali istikhara, urudi kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Nimezungumza hivyo mulahadha kwa sababu usije ukasema istikhara ni kwenye kuchagua wanawake tu. Istikhara iko kwenye mambo yote mawili, hujapata mojawapo mwafaka, basi unamwambia yeye Mwenyezi Mungu katika hili wewe ndio mweza, mimi sijui. Muombe yeye, halafu yeye ndo anakuambia hili ndio sawa, hili si sawa. Dua ya ikhwan, dua ndugu zangu wa kiimani. Tukizungumzia dua pia inatakiwa ziambatane na mafunzo ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dua amefundisha aina nyingi sana. Ndugu zangu katika imani, hili ni jambo ambalo ni la pili na kila mtu anaweza akalihifadhi. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kusikiliza na kufanya kazi. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala an-nabiyil karim Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa alihi wa sahbihi wasallam, nabiyil ummi alladhi ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa tarakana ala mahajjati bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika na kumtakia rehema Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndugu zangu katika imani, sisi ambao tumehudhuria katika maeneo haya, tunaendelea na hutuba ya pili ambayo haiko mbali na hutuba yetu ya kwanza, ambayo na hutuba hii tumeamua kuzungumzia mambo manne, ambayo mambo hayo manne inatakiwa uweze kuhifadhi na ufanye kazi. Mambo manne hayo maisha yako yote dumu nayo mpaka unaingia kaburini. Mambo hayo manne wakati wote yanahitajika. Mambo hayo manne kama utayafanya wewe utakuwa umekosa kheri kwa Allahu tabaraka wa taala. Jambo la kwanza ni shukrani. Jambo la pili tumesema ni dua. Fa amru thalith adh-dhikr. Dhikr, kumtaja Allahu tabaraka wa taala. Dhikr, angalia faida ya dhikr. Mtume sallallahu alayhi wa sallam kuhusiana na baadhi ya watu ambao maswahaba wake waliona wenzao wanatoa sadaka, wao hawezi kutoa sadaka, wakasema sasa Mtume, sisi tufanye nini? Akamwambia nyinyi mtakomlete dhikri hizo, istighfari, fahmadillah, subhanallah, alhamdulillah, subhanallahu akbar na zinginezo. Wale wenye nacho wakasema hiyo mbona tuwaweza? Na wao wakaanza vitu vyote, huku fedha wanatoa sadaka na pia nizo dhikri pia naleta. Wale wakaanza kulalamika, sasa na hiki pia umetuambia Mtume, sisi na wenzetu matajiri waishaingilia, sasa tufanyaje? Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadli alazim. Hiyo ni fadhila ambayo Mwenyezi Mungu anampa mtakaye. Kwa hiyo dhikri hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimezungumza maneno haya kwa inatuonyeshea dhikri haichagui tajiri wala maskini. Kama ingekuwa ni matajiri wangeambiwa kwamba nyinyi dhikri haiwafai, inatakiwa nyinyi mtoe sadaka tu. Akawaambia hapana, pamoja na fadhila zao na fedha zao, lakini dhikri inatakiwa wao waendelee. Usije ukasema eti kwa sababu mi tajiri, kwa mimi siwezi kumtaja Allah subhanahu tosha. Hapana. Faida ya dhikr, yule ambaye anayejua faida yake ni nini. Nabiyullah Yusuf alayhi salatu wassalam, wakati yeye alipokuwa yeye amewekwa katika mazingira magumu na yule mwanamke, mazingira ambayo ni ya utata, mazingira ya nini, ya zinaa, tena mke wa bosi, mke wa waziri mkubwa, kamfungia ndani. Lakini Yusuf alayhi salatu wassalam Alipomtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa ni rahisi kwake yeye, matamanio yake yale Allah akafutilia mbali, akawa sasa very serious, makini. Nabiyullah Ibrahimu alayhi salatu wassalam alipokuwa na yeye na majanga yake, alipoonyesha dhikr, basi Allah subhanahu wa ta'ala moto ule Allah alitoa agizo tu, ya naru kuni bardan wa salama ala Ibrahim, katoa agizo tu kwa sababu dhikri. Tuishaambia kwamba wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnun. Allah anasema fadhkuruni adhkurukum, mtajeni mimi basi na mimi nitawataja. Kwa dhikri ina nafasi kubwa. Angalia Nabiyullah Yunus, faltaqamahu alhutu wa huwa mulim, chewa samaki mkubwa baharini kammeza, lakini kilichomtoa kwenye tumbo lile nini? Dhikr. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Yule samaki akaanza kuhisi hali ile si ya kawaida, ikabidi atetemeke, arudi tena nchi kavu, akaenda kumtema. Hebu jiulize, mtu ndani ya tumbo la samaki, lakini dhikri imemtoa mtu ndani ya tumbo la samaki. Aliyetajwa ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kashasema fadhkuruni adhkurukum, mtajeni mimi pia na nyinyi, na mimi pia nitawafanyeni, nikumbukeni mimi nitawakumbuka. Sasa angalia mifano hii nimeitoa mitatu. Ukiangalia Yusuf alayhi salatu wassalam kwa yule mwanamke, ukiangalia Nabiiullah Ibrahim kwenye moto, kadhalika na huyu Yunus alayhi salam kwenye bahari ndani ya tumbo la samaki. Lakini wote hawa wamenusuriwa na dhikr, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana tunaambiwa kwamba yani wakati wote sisi tuwe tunamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Hata ukitoka nyumbani unaenda sokoni, sema hivi: bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Warudi nyumbani, bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Waingia msikitini, dhikr. Lakini yote haya ndugu zangu, tumesahau dhikri. Dhikri ina nafasi kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala, lakini kwa yule anayejua. Lakini leo umegeuza watu kinyume chake, kwamba watu ambao wenye dhikri sasa hivi wanaonekana ni matajiri tu. Tajiri kwa dhikri yake, yani maana yake hata seme jambo ambalo halimu, maadamu na fedha, basi huyo ndiye anayechukuliwa kwamba akasema jambo la kweli. Leo maskini akiwa ni wa kawaida, nguo zake zimechafuka na hali ya kuwa labda nywele zake ni timu, akamtaja Allahu tabaraka wa taala, anaonekana si lolote wala si chochote, kwa sababu hana nafasi katika hii dunia. Sikilizeni ndugu zangu katika imani, katika hii dunia kosa nafasi ukawe tajiri kwa Allahu tabaraka wa taala. Hawa wote katika hii dunia hawana lolote, bali wote ni madhalili, wote ni wanyonge mbele ya Allah. Kila mmoja ni mhitaji kwa Allahu tabaraka wa taala. Tajiri ni mhitaji kwa Allah, maskini ni mhitaji kwa Allahu tabaraka wa taala, wote wanamhitajia Allah. Ewe Allah, tunakuomba kwa yale ambayo tunahitajia tuweze kuyapata. Ndugu zangu katika imani, adhikr, tuache ubakhili wa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema ndani ya Qur'ani, wadhakirina Allaha kathiran wadhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran kabira. Wale wenye kumtaja Allah wanaume na wenye kumtaja Allah wanawake, Allah ameandalia malipo makubwa na maghfira siku ya Kiyama makubwa mno. Ukisikia maghfira kwa Mwenyezi Mungu ni yapi? Wewe huko kwa Mwenyezi Mungu ni kwenda raha tu, pepo tu. Hakuna tena kusema tumbo la niuma, mara nikanye ninywe dawa kali, si nifanyaje? Huko hayo mambo hayapo. Mara hakuna kusema unajua mimi nataka mke mzuri, huko wamejaa tele. Pambana katika hii dunia, fanya yanayomridhisha Allah katika hii dunia, kesho kaende kustarehe. Waswahili wanakuambia ukale bata, nenda ukale bata peponi, sio hapa. Hii dunia ndio iko hivyo, ina matatizo chungu mzima. Una fedha matatizo, wa maskini matatizo. Kwani matajiri wanalalamika sasa hivi? Ukiwa na fedha sasa hivi, angalia TRA na kuangalia, wamuona tajiri na pesa nyingi hapa anakimbia TRA. Kwa nini? Yale matatizo yale. Lakini uzuri bora ukawa ni mtu wa kawaida, kwa sababu ukiwa wa kawaida wanakuona ni wa kawaida, umeepuka mambo mengi. TRA haikufuati, Sijui nini haikufuati, sijui nini haikufuati, wewe upo tu, ukilala zako popote sawa tu. Tajiri na tabu, inafikia hatua tajiri msikitini hawezi kulala, tajiri popote hawezi kulala, anakwambia siwezi kulala mpaka VIP ile hoteli ya nukta tano, 5 star. No, ukisema kizungu ni sawa sawa, anakwambia 5 star, yani hoteli yenye nini nyota tano, hiyo ndio anakwambia tajiri analala. Lakini wewe wa kawaida popote unalala tu. Lakini haya ni kwa nani? Ni kwa yule ambaye anayemjua Allah tabaraka wa taala. Lakini kama Allah humjui, basi ujue kwamba hilo ni tatizo. Lakini hayo yanasababishwa na dhikr kwa yule ambaye anamtaja Allah subhanahu wa taala. Pia natoa tambihi katika hili. Imezoeleka pia kinyume chake kwamba wale wanamtaja Allah tabaraka wa taala ni wale ambao wanavaa nguo zenye viraka zimechanika, kwamba huyo ndio na dhiki na zuhudi katika dunia. La hasha wallah. Unaweza kumuona mtu amevaa yuko vizuri, lakini na dhikri kushinda hata yule anayevaa nguo za viraka. Yawezekana yule ameagizwa na mashaitani tu avae pia nguo za viraka vile. Maana mashaitani wana mbinu, wanakuambia ukivaa nguo nzuri wewe ni mtihani. Hakwani hatuoni matajiri watembea bea, hana kiatu. Kwa nini yule? Ina maana anatii maagizo ya shaitani. Tajiri wamuona ana uwezo mkubwa, lakini havai nguo nyumbani kwake, anakula kauzu na kata uwezo kula nyama kila siku, lakini anakuambia siwezi kula, unajua nikia maneno mengi. Kumbe yule anatekeleza agizo la shetani. Sasa kwa yule anayemtaja Allah subhanahu wa ta'ala, mashaitani wote ndani wanakimbia. Yawezekana ikawa ni sababu kwa nini hatumtaji Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu tunataka mashaitani ndani wajae. Maana kuna wengine nakwambia mimi nyumbani kwangu na walinzi 50, mashaitani wamejaa mbele nyuma, mashaitani wananilinda. Huu ni upuzi mtupu. Allah anasema inna shaitana lakum aduwan fattakhidhuhu aduwa, shaitani kwenu nyinyi ni adui, mfanyeni kuwa ni adui. Usikubali shaitani kumkaribisha. Shaitani anafukuzwa na dhikr. Ukimtaja Allah shaitani anakimbia. Wewe angalia katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam tuambia, unaposema bismillahi alladhi la yadhurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa samiul alim, mara tatu asubuhi, mara tatu jioni, mashaitani wote sasa inakuwa ni mtihani kwao. Angalia wao unapokula ukasema bismillah, unapomaliza ukasema alhamdulillah umemaliza, na pia unapolala kumwomba Allah, mashaitani anasema la mabita lakum wala asha, hakuna sehemu ya kulala wala hakuna chakula hapa maeneo haya, hebu tukimbie. Anachukua familia yake anaondoka zake. Sasa nyumba hiyo dhikri hakuna, wewe unakula na shetani kila wakati. Wasubiri nini wewe? Shetani ndugu yako. Ndio maana tukasema kwamba kuna haja ya watu wawe na dhikri. Hili ni jambo la tatu. Jambo la kwanza tumesema shukrani, watu wana shukrani. Jambo la pili, watu wawe na dua, wamuombe Allah shida zao. Ina maana hapo umetahadharisha usiwe mshirikina, yote yaegemeza kwa Allah tabaraka wa taala. Maana hawa washirikina wana matatizo nao. Katika hili nakwambia mimi namuomba Mwenyezi Mungu nini, nina makarama, sifanyaje, naoteshwa malaika wanakuja usiku. Sio malaika wa mashaitani. Ndugu zangu katika imani, hili nalo ni mtihani ambao limeingia katika dunia. Kwa hiyo dua, ud'uni astajib lakum, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala. Sema niombeni mimi nitawajibu nyie, sio mimi naizungumza. Allah ndio anatumia lugha hiyo, ud'uni astajib lakum, niombeni mimi nitawajibu. Sasa unaenda kumwomba kiumbe alafu saidie nini? Wewe unaenda kuomba kaburi, yule aliyekufa yeye ndo anatakiwa asaidiwe, halafu wewe unaenda kumuomba yeye. Sasa sijui kama akikwambia mimi naadhibiwa, chukua adhabu zangu, utachukua? Na pia haitoshi, sisi akili zetu zina matatizo. Samahani, lakini sio nyie. Sisi akili zetu zina matatizo. Matatizo yake nini? Ni pale ambapo waenda kuomba na wakati unajua hiki hakiwezi kunisaidia, lakini unaenda hivyo hivyo. Sasa siku ndio kuchafumuka inakuwaje? Umeenda kwenye kaburi, unajua babu, naomba nisaidie, mimi na shida zangu. Haya, hapo pale pale ukasikia kwamba haya, nimeamka mjukuu, unasemaje? Utabaki pale wewe? Utakimbia mpaka viatu utaacha na nguo utaacha, utasahau kabisa. Hasa kuna faida gani? Lakini wakati huo sisi akili zetu zina matatizo, lakini hatujaona matatizo ya akili zetu. Ndugu zangu katika imani, ifikie hatua kwamba tuweze kuiona hii ni haki. Falhaqu ahaqu an yutaba, haki ndio yenye haki zaidi kufuata. Ndugu zangu katika imani, kwa kumalizia jambo la mwisho, istighfar. Jambo la mwisho, istighfar. Watu wawe na istighfar. Mmefanya madhambi, mlete istighfar. Mmefanya jambo ambalo unahisi kwamba hili matatizo, leta istighfar, kwa sababu istighfar ndiyo sababu ya wewe kufikia malengo. Nabiyullah Nuhu alayhi wasallam alizungumza nini? Alayhi salatu wassalam, anasema inni da'awtu qaumi laylan Nahara falam yazidhum du'ai illa firara. Angalia katika aya iliyofuata kabisa, faqultu, yani yale matatizo yote, faqultu, nikasema kuambia hao, istaghfiru rabbakum, mtakeni maghfira mola wenu, innahu kana ghaffara, hakika yeye ni mwingi wa nini, wa kughufiria mtu, innahu kana ghaffara. Lakini Nuhu alayhi salatu wassalam alipoambia leteni istighfar, tena kawabembeleza, kawaambia sio hilo tu, sikilizeni faida ya istighfar. Yursili samaa alaykum midra wa yumdidukum bi amwalin wa banin. Angalia Nuhu anawaambia kwa sababu ya istighfar Allah subhanahu wa ta'ala atawaleteni mvua, kwa sababu ya istighfar Allah atajalia mtakuwa na watoto wengi, kwa sababu ya istighfar. Lakini istighfar tumesahau, hata kusema astaghfirullah astaghfirullah pia tunashindwa. Hata baada ya swala, istighfari ni baada ya swala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kuonyesha umuhimu wake, baada ya swala anaposema assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, yaminan wa shimalan, jambo la kwanza alikuwa asema alhamdulillah. Sisi ndio tuko hivyo, twenda kinyume, vice versa. Mtume alikuwa anasema astaghfirullah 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 mara tatu, lakini wewe kwa sababu sijui niseme kwamba uko bize na shughuli zako, baada ya salamu tu hata astaghfirullah huletwa kung'uta nguo waende zako kule, ukimbilia nini? Na wakati huyo Allah umemwacha pa msikitini. Hiki ambacho nilichokuelekeza umekiacha, je, kule kuna kitu gani? Lakini yote haya yamesababishwa kwamba tumesahau mambo haya, kumbe ni muhimu kwetu sisi. Jambo la kwanza, shukurani ni muhimu kwetu. Jambo la pili, dua ni muhimu kwetu, kadhalika dhikri ni muhimu kwetu, na kadhalika istighfar ni muhimu kwetu. Ayuha almu'min, ayuha almuslim, kun muttabi'a bihadhihi ashya, kun muttabi'a ila hadhihi ashya, kun muttabi'a ila hadhihi ashya, kuwa mwenye kufuata kwenye haya mambo haya. Hebu badilika, Allah atakubadilisha. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah hawezi kubadili yaliyokuwa kwa watu mpaka watu wabadilishe waliokuwa nayo kwenye nyoyo zao. Badilika. Ukibadilika Allah atakubadilisha. Kuanzia sasa tekeleza haya maneno tuyazungumza. Narudia tena, usiyasahau. Jambo la kwanza shukurani, jambo la pili dua, jambo la tatu dhikr, jambo la nne istighfar. Dumu haya. Lakini pia wakati mwingine haya yanaandaliwa. Jinsi ya kuandaa ni vipi? Ni wewe watoto watengeneze katika mazingira wakuwa wanamtaja Allah, itakuwa ni sababu hata kama wewe umekufa pia bado wataendeleza kumtaja Allah tabaraka wa taala. Lakini nyumbani kwako maandalizi hayo hayapo, wala sura hiyo haipo, unatarajia nini? Nyumbani kwako ni miziki, nyumbani kwako ni kadha. Wewe unatarajia nini katika nyumba kama tutajua Allah subhanahu wa ta'ala? Nyumba haisomi Qur'ani, kunatarajia nini hapo? Sasa sikiliza siri ya nyumba zetu. Kama nyumba zetu hakutajwi Allah, nyumba zetu Suratul Baqara haisomwi, mashaitani ndio kwao hapo, ndio makazi yao nalala hapo. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mwisho mwema. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الرضا عن الخلفاء الراشدين منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة والذين تبعوهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله.